The people who have decided like to level up, they end up more happier, they are more fulfilled. You know, lazima tu kuwe, you must be wanting that.
Yeah, for sure. I feel acha nikusomee. So huyu msee anasema alianza kujimarket as a consultancy. So msee alikuwa ana, okay, actually the title of the article is "Stop Building Startups, Start Consulting Instead." So the guy started consulting and now he has a very stable business. Na si msee mzee, I think ako 30. Huyu msee alianza kuandika ma newsletter, alianza kubuild articles, alianza kubuild hizo vitu zote. So yeah, about his business and about bas.
Wase wakamjua.
So anapea wase tu like information, how to do X, how to do Y.
Oh, value.
Yeah.
All right.
So hapa anasema like write a few articles discussing what do people not understand about your field. So msee kama huu boys wako maybe angeandika something about sasa kuchora hiyo arc. So what do people don't understand about sasa hiyo art field? Alafu maybe anaweza andika what are the common mistakes people make and how can they avoid them. So pia anaweza andika as an article. Alafu pia anasema what does the future of your field look like? So anasema hii stuff imemsaidia sana ku create revenue income streams from creating free content to ebooks, courses, then webinars, alafu pia speaking engagements, sasa consulting, ndio sasa ni high top clients wake. Yeah, so hii
Hiyo hiyo strategy ya marketing ni very peculiar cause ni kama long ni long time.
Yeah, it's a long term. Yeah, basically it's a long term.
It's the long game, ndio. So kwa the clients of maybe Kenya, is that the same approach unafaa kutake?
I mean, I'd say yes, because if you're in for the long game, you
But considering that a lot of people hawajaanza ku switch sika states, like unajua states wako fully like 95% wako ahead of us digitally in terms of kutumia our technology. So Kenya is still catching up. So that's why I'm asking, is it the same strategy ile huyu msee ametumia state iwork huko?
I think umse ana base his like hii philosophy yake from giving value, and you're giving value based on what the market wants. So I think if you look at the Kenyan market and understand people want a certain product, or people want to know about architecture, or people want to know how to maybe draft their own house designs. No. So if you build, I think, articles around that, alafu uzipost on Kenyan sites ama hata pia majuu pia basically, because unaweza pata pia clients from majuu. Hiyo ni a dollar income stream. So mi naweza sema inaweza kuwa hivyo ukiconsider your market na yeah, maybe hata market yake maybe iko majuu, unajua sasa ataweza kupata hiyo, ata give out free content, alafu kuna wale watu wata opt in kubuy ebooks zake. So kama saizi wewe venye una target wase wa YouTube, si ndio? Like hiyo stuff yako si una target wase wa majuu. Pia ukiweza andika articles around what you're saying, you also that's a form of free content. So eventually you can now create a book, an ebook. Alafu unaona kwa hiyo YouTube channel yako hapo chini unaandika, you give a link to your ebook that maybe you're selling for $10. So if you sell a very highly valuable ebook for $10, alafu ianze kuspread, so hiyo ni some good income stream.
Right. So what are the sites that hizi articles huwa zinapostiwa?
Yes. Okay, unaweza first of all, the first thing unaweza create your own blog post. Evansirungu.com. That's your own personal.
Ah, very nice.
And then I think that's the best way to start. Alafu tena unaweza sasa fungua accounts kwa Medium. Kuna hiyo Medium. Medium sasa ni kaa Facebook but sasa ya articles.
Utapata a ready audience.
By the way, can we open hiyo stuff ya nini? Yeah, I think niko na bado two pages on the web for Rafiki Solar. I'm thinking naweza fanya stuff ka hiyo because I have two additional ones.
Hiyo ama articles ama nini?
Yeah.
Yeah.
Alafu see, even I can use ChatGPT. Very easy. Okay. Sawa basi. Hiyo stuff naweza penda uniangalilie kwa itawezekana ku log into another web, eh? Alafu I'll tell you from there. Hiyo utajua tu.
Iko sawa, iko sawa. Hata I think pia it's a very good way of like, especially hii YouTube ukiweza transcribe into text alafu uende ukae tu chini ukaedit to post. I think it's also a way of marketing.
Transcribe from audio to text.
Text.
Alafu utengeneze article from that.
Bas.
Ah, okay.
Alafu hii kitu ni tricky because it's a long term game,
Yeah, it is.
but you also have to see like hata saizi ukiweza pata biz, tengeneza biz kali sana, alafu uuze in the next 5 years, maybe uuze hata $10 million, si bado unaweza taka kuendelea na maybe consultancy firm yako, maybe something you're passionate about, hata kama ni kusaidia wase ku level up. I think hii ni kitu unaweza endelea in the next 30 years.
Yeah. Ku level up.
Yeah, kuambia tu wase wa level up nini.
Yeah, true, true. I also can do the same.
Yeah, so I think like
Like this is something I do. Eh?
actually hata mimi nadai kuanza tu hiyo as soon as possible, nadai kutafuta blog post yangu na goal yangu tu ni kupost.
Yeah,
It's just anything that naona inaweza saidia wasee.
bro. Something bigger than yourself.
Bas.
And it's crazy, bro. Unaona after like 3 days ago, ama no, it was on Saturday morning, eh? Before niamke nilikuwa na this dream. Nimeona 2.4 M views on my channel na 40 48K like subs, bro. Na ilikuwa inakaa real, like so fucking real, bro. So niliamka asubuhi nikachukua tu simu yangu directly. Those stima zilikuwa zime lost. So sikuweza kuangalia, but ilikuwa like so real, bro.
Yani kitu uliona some manifestation imehappen.
Yeah. Ilikuwa deep, bro.
Yeah. I think you're creating your own future.
Right.
Mse anasemanga the best way to predict your future is to create it.
Now you create your own future.
Actually nasoma sasa, hata nasoma book fulani inaitwa Great by Choice. Kitabu kali sana. Kitabu kali sana.
Kuna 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 books nimemaliza of late. Ulimaliza The Way of the Superior Man? How is this?
Ilikuwa fiti, ilikuwa fiti. Ilikuwa fiti sana. Hiyo ni kitu, hiyo ni pia ni lifetime commitment kuimprove.
Yeah, lazima level up, bro. Hii stuff sidhani naona kama purpose ya life ni ku level up.
Tena kweli by the way, continuously it's a journey.
So it's like a journey for life. Ukiangalia the people who have decided like to level up, they end up more happier, they're more fulfilled. You know, lazima tu kuwe, you must be wanting that.
Yeah, for sure. I think hapo.
Kuna msee anasema kama ungekuwa less fat ama kama ungekuwa less leaner than you are saizi, you could be slightly richer than what you are right now. So ilikuwa inani get like
Sasa rich in terms of cash, money ama wealth?
Yeah, well, hadi like happiness, ungekuwa slightly more happy if you're less fat.
Kwa sababu sasa Sonko si ni mnono?
Yeah, Sonko ni mnono. So argument yake ni kama Sonko angekuwa a bit leaner, angekuwa more fulfilled, angekuwa more happy.
Bas,
Haimaanishi yuko happy, but angekuwa a bit more happy.
No.
You get? So it is what it is. Leveling up.
Yes, sijui kama unajua msee anaitwa Tai Lopez.
Zita kwanza. Na
Tai Lopez. Huyu msee ndio alikuwa one of my first internet mentors. Yeye ndio alinipatia the blue pill back in 2019.
Ulipigwa blue pill.
Hukumsikia?
Zi.
Ai, basi huku umegongwa na maisha eh.
Alikuwa anadai aje?
Tai Lopez was the like kingpin of, alikuwa yeye ndio amefunza hadi akina nani, akina Belma.
Azi, hiyo ni red pill blue bro. Hiyo si yeah, si blue pill.
Red pill. Oh, nasema oh, red pill ndio the alpha.
Yeah.
Oh, ah, sikwangi nimeget hizo.
Yaani nilikuwa nimedhani nani anasema blue pill basi ni simp. Nashangaa
Sasa vile nimeshikanisha difference.
ulikuwa na simp back in the days.
As in, so mimi nasema like huyu Tai Lopez I think ni the godfather of internet.
Kina Roro Tomasi.
Huh?
Yeye amefunza hadi akina Roro.
Eh, lakini sasa Tai Lopez ni more of a business. Niko sure umemcheki. Anaweza kushota. Huyu msee alikuwa na post video YouTube. Video zake zimepata 100 million views. Ads zake.
Ah, oh, alikuwa before Patrice.
Alikuwa anauza courses. Actually si msee wa ku level up in game, ni msee wa ku level up in wealth. Ni msee ameemphasize sana on reading books.
Anaitwaje?
Mentors zake ni akina Charlie Munger, Warren Buffett. Anaitwa Tai Lopez, msearch tu utamcheki.
Okay.
Huyu msee alikuwa video zake zilikuwa zinagana 100 million views.
Alikuwa anadai aje?
Ameinspire so many people, I think akina Belma au wase wote. So huyu msee like ndio nilikuwa nikuulize kama unaamini alikuwa na so many conspiracies. Sasa nilikuwa nikuulize kama unaamini huyu msee ni scammer. Huyu Tai Lopez huyu.
Ni kama ni kama kwa nini?
Huyu msee alikuwa ni wale wase wanashoot vida YouTube, wanaambia wase wa level up, but sasa kwa background akona ma Ferrari, ma Lamborghini na akona huge rack of books. So anakwambia tu, "Hey, hey, hold on, hold on, hold on." Sasa ni vida. Ambia, if you want to be successful in this life, number one, you have to have a mentor. Number two, you have to read books. The average CEO reads one book every year. Reads sijui one book every day. The average CEO. Anakupatia hizo vitu zote. Alafu unacheki hapo background yake si ni wa Ferrari na mabooks. So wasi wengi wana watch. Wow. I don't know, nilikuwa cheki interview yake fulani anasema, if I produce my videos, I'm targeting the 18 to 24 year olds because when they see a Ferrari, they know like they're like asking, how did this guy get the Ferrari? Unaona? So aligain a lot of popularity. Hata okay, amekuwa TEDx speaker.
Sasa alikuwa like allegations zake za kukuwa scammer zilikuwa gani?
Si msee mzima by the way. So unajua sasa juu alikuwa anauza a lot of courses. Unaona course moja unapata inatoka sijui $67, anaandika the real value ni 189. So msee alikuwa na so many courses.
Streams of income.
Eh, like si course, like unaona hizi ma educational courses. Anakwambia how to start an agency.
Yeah.
Anakwambia this course will give you 67 steps.
Na by the way saizi wasi wanafanya hivyo. Ukisha blow up una monetize kila kitu.
Sasa huyu msee ndio alifunza hawa wasee wote.
Okay.
Ukisearch tu hapo tailopez.com utamcheki. Ndio guru wao sasa. So huyu msee ndio nilikuwa nakuuliza kama ni scammer, but this guy is not a scammer. Huyu ni msee tu anajua ku manipulate watu na ukimsikiza vizuri huyu ni msee atakusaidia.
Yeah. Ah, nishamwona.
But ukimsikiza sana utajipata in the loop, in the self development loop.
Kweli. Yeah, but for all that people wamekuwa wakibonga hiyo story ya self development, like sidhani kama ni kitu msee anaweza acha kufanya.
Hiyo ni kweli by the way.
Hiyo ni zimekuwa di na hiyo message ndio like sidhani kama naweza kuwa tired like kufanya stuff kaa hiyo. I'm focused on making my vocation my vacation.
Kwa ya kusaidia watu ku level up.
Yeah, plus hauchukulii kaa works ikianza kukulipa. Kuna concept inaitwa make your work, make your vocation your vacation. So wasi wengine wanaona kaa ni kuwork, but we uko na different time. So you'll be happy to do what you love.
Hiyo ndio kwanza ndio nacheki kwa YouTube zako. You get a sense of uko hapo kumotivate watu in the right way.
Of course, bro. Full kuanzia hiyo blog yako.
Yeah, so hiyo blog nitaanza tu with time recurrently, continuously. But saizi niko na other priorities pia, so but hiyo blog nitaanza tu pole pole tu.
Ah. Eh, manze jo, kitu nimeona of late ni muhimu ni speed. Like ile stuff unasema utafanya 2 weeks ago usifuanze like sahi. Like you have a lot of time. Ukianza kuangalia the time that you waste maybe just doing dumb shit. Umetoka hivi kidogo, alafu umekuja 30 minutes late. So hizo like all that time that just accumulate. Unaona, wow, it's 2 hours imeenda hivyo. What are you doing, just bullshit. Na hiyo time ungekuwa una do something different.
Eh, ni kweli. Ni kweli.
Even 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 the Rafiki Solar, by the way, I just did like that. By then nafaa utafuta hiyo SEO. Ulisemaje hiyo saga?
But hiyo search engine optimization
Mhm.
hiyo
Because I really need it because
eh,
haionyeshi like una type jina ya biz, basi nataka itokee pale juu
Kuitokea hapo kwa search.
ama at least ikue somewhere. So ndio nilikuwa nauliza.
Kuitokea at least hata ni first page ya Google.
Eh, mazee.
Ah, okay, nakupata. Nakupata. So like enda kuchapia rada, lakini hiyo siwezi kuchocha sana hiyo bado ndio nasoma na gather information about SEO.
Utanichapia rada. Oh, right, right.
So saizi mimi najua tu about Facebook na hizo, but sasa ku market through search engine optimization hiyo bado na gather info.
Okay, si hadi it's better cause utalearn.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Right. Hizo stuff bro nakwambia zikianza kukam through kila kitu ifike the time bra. Utakuwa una different time.
Ah, true man. I think the best way to live your life is to live it intentionally.
Mm, exactly.
Yeah, so that you can enjoy every moment as
And what if you think like you don't have somewhere you have to clock in, because unaona hizo time unakuwa umeemployiwa like tuseme 9 to 5, those hours ni za you serving somebody hapo anakulipa. But ukiangalia ona what if uko na so much wealth abundance that hiyo time ile unapea msee mwingine because ni exchange of value, hiyo time una dedicate yako ya kulevel up bra, like usha acquire the necessary like wealth, you don't have to clock in somewhere, maybe uko Dubai or something bro, hiyo time yote you're just leveling up na kufanya tu
So between 9 to 5 you are working on your sheet, you're leveling up.
you just have the whole day to level up. That's lakini sasa unajua uko na biz zako which you're doing.
Mm. Yeah.
Una live intentionally to you. Si lazima ukae kwa hiyo kiti ya mkubwa.
Yeah. Bwana, hiyo ni bedhe nikuulize, ukimaliza unamaliza kampuni like madaru.
Ah, nimebakisha sasa niko fifth year, nimebakisha one more year.
So hiyo ni 20 20 2023, 24.
Yeah, which,
Hiyo 2024 Dec utakuwa ushamada possibly.
yeah, possibly.
So 2025 utakuwa hiyo like kwa sasa wengi wanamaliza, wana graduate, wanasaka job.
Uh-huh.
Wewe unadai maisha yako iendeaje after uko na degree, wewe ni msee wako, unaweza kuemployed, ulipwe salary basic starting good starting salary,
Okay, unaona saa kinakuaga, unaona kusha graduate, si ati utapewa registration number immediately.
inakuangaje? Aha,
Lazima uende work under someone for 2 years.
aha,
After you finish the 2 years ndio unaweza apply sasa examination ya Borax. So that's an organization ile ni ya kuregulate the architects and quantity surveyors.
aha. Mhm.
So unaona kama hapo kuna miaka kaa 3 ama 2 zile we ni apprentice.
Oh, okay, okay.
So, so for the first 2 years lazima ulearn game yani. So hiyo maybe ku under someone, because hauwezi kuwa boss kama hujai kuwa na boss.
Mhm, mhm,
You get me?
mhm, mhm, mhm,
Yeah, so the first years ni za kulearn
mhm.
na pia kuangalia the opportunities zile nitakuwa na get. So nikiwa bado hapo bado nitakuwa na level up na alafu napata na niko my eyes are open to opportunities because ukikuwa under huyo msee unaona how he moves, so hadi wewe uko alert on opportunities.
Ah, nakupata.
So the right time una escape the matrix, so unatoka the matrix ukiwa more experienced na understand, right?
Mhm. Ah, nakupata, nakupata. Na nikuuliza wase wanapatanga inakuwa ngumu kupata huo apprentice ama unapatanga wase wanatama or something.
So what's nimekuwa nikido of late actually ni kugain rapport na msee mmoja ile anajua anakujua for a while, like umework na yeye maybe internship or something. So when umesha graduate, your network is your net worth. So possibly unaweza kuwa apprentice, learn the business, as in unajua vile ina run, you know, you must do all that thing.
Mhm. Ah, okay, okay.
Thoughts zako za after graduation, I know ulikuwa so happy.
Mhm.
Rada ilikuwa gani?
After mimi nilimada tu saizi mimi kwa sababu na hustle tu hapa nje. Mi sasa, yeah, that's what I wanted.
Is that what you wanted? Mm-hmm.
Yeah, so mi si kazi iko. Si kazi iko, so as long as nafanya kazi iko, so as long as nafanya kazi I think hiyo ndio muhimu.
So unajituma.
Hata kama ni kazi ya kujipatia nini. Yeah, but me basically finance sikuwa like as okay, napenda economics actually, but
Haiko like the move.
unajua the basic cycle of someone who's a financial economics graduate tu ni msee anaenda kwa ofisi kurun Excel sheets za maybe a certain company.
Yeah, damn, brother.
Ndio ingekuwa majuu ingeeleweka. Majuu at least una interact na wase wako in the field, wanakupatia the latest data set, wanakupatia the tricks. Hizi unaona tu kwa kampuni wanakupatia Excel sheets, make presentations, like unaona tu hizi shoddy shoddy works zenye hata mtu wa BCom atafanya.
Yeah, nimekuelewa.
Unaona?
So what do you think of the school system? Ile wewe tuseme msekaa wewe ulikuwa you've been in the school system for kutoka ukiwa mdogo na umegraduate, na by the time umegraduate the school system haijakufunza hizo sub values unatafuta, ama pengine walikupush kufanya whatever you didn't want just because of the society pressure.
I think mi nitasema yes, they could have done better in terms of like giving people like us a clear way of navigating, understanding what is our career, unaona? Kama saizi imagine nilikuwa nimeanza kufanya kama mimi like nilikuwa nadai kuchapa, I think nikiangalia saizi naweza dai kufanya tech, nilikuwa nadai kufanya tech hivi, kuweza kucode up, kumarket like. Lakini sasa hiyo stuff tulianza kusoma computer tukiwa kampo, unaona? So kama kwa hii education system ingekuwa inaanza from I think hata form 1, form 3 unafunzwa basic things as even marketing, like kuongea mbele ya watu, public speaking, unaona?
Yeah, a firm, a firm handshake.
Bas, how to sell, how to conduct your life, unaona?
Yo, and this motherfucker never. And it's crazy, bro. Sorry to interrupt. Kuna mse alikuwa ananiambia what the school doesn't teach us is to talk to your boss for a raise. They want you to, 'cause ukiangalia system yetu, it's the teacher talking and you're there to listen.
Mhm, mhm, mhm.
So that mindset ina apply hadi kwa when you get a job. You think that you think that the money that you're getting, that's all you're going to be getting.
Exactly.
But school haijatufunza kwenda kwa boss wetu unamwambia, "Hey boss, this is the value that I've been providing, X and X." They don't tell you that go to your boss instead of waiting, go to your boss, show him the value that you have provided and say, "Pay me, motherfucker." You feel me?
They don't tell us that, bro.
Yeah. Then sijui kama unajua msanii anaitwa Robert Kiyosaki.
Yeah.
Umesikia kuna hii like a short video clip ya wife yake ilienda viral. Alikuwa anaongelea about the education system.
Alikuwa adayaje?
Sijui kama umeicheki.
Zi.
Oh. But alikuwa anasema tu basically the system imecreatiwa kuproduce workers. Like
Yeah, true. That's so true, bro.
haiwezi kufunza ku make money. Imekufunza ku work under someone, kupay taxes for the government because the government survives on taxes.
True.
Na hiyo tutakuwa wapi kila mtu hapa akiwa ati atafuti job? Hmm?
Yeah.
Tutakuwa wapi?
Wanataka ukue in the loop.
Walipe taxes, waweze kukuoppress nini?
And guess what? Wana print more money ili ukue slave. You provide your energy for this amount to be paid. Na hiyo amount wameitoa from thin air. So you're trading your energy for thin air. They've just printed it. So ukiambiwa ufanye do this by the government ama uclean streets, which semi ni kazi mbaya because ina help watu. But all I'm saying is they want you to be there.
Matrix. I think your matrix inaanzianga hapo.
Yeah, you must escape, bro. Just how you see it. Kuna sehemu I was getting kuna sometime back in the day nilikuwa na get some good money, like ni go to, so getting some good money ni nini na perception yangu ya world ili change, like, to be honest, bro, for that time I was there, bro, perspective yangu ya life ilikuwa imechange sana 'cause nilikuwa, one of the things nakumbuka, nilikuwa naangalia wasee waki work for providing energy ama just somebody who ako in the loop, you feel me? Msee ako in the loop. So nilikuwa naangalia like, bruh, kuna information mi najua we hujui, and that is basically the rich and the poor. The kings had more information. So nilikuwa like, oh, wasee wako in the loop.
Aha.
Ile do msee anatengeneza for a day ama what I'm getting for a day inaweza kuwa ya month, msee, you feel me? So like perception yangu ya world ilikuwa so changed, and I feel those are the years later in life, because your mind must change.
Yeah, I think it's at the basic level, it's an attitude, mentality towards things and what you do. So inakuanga too late when people are 30 years, 35, to tell someone to escape the matrix because ako so much ingrained in the matrix.
Yo, the best time to get out of the loop is now, the present. Because ukisha escape, now you can retire early and focus on yourself.
Wacha nikwambie kitu fulani scary sana nilisikia leo na you have to take it very seriously. How old are you right now?
23.
Wewe 23. Scientifically, between the age of 18 and 25, young people learn very quickly, they adjust very quickly to situations.
Exactly. You're more ambitious.
Exactly. But when you get to past 25, it becomes harder. So by the time you're 30, uko na deep held beliefs that kuzichange itakuwa very hard. So msee alikuwa anasema like the only way, that's a sad news. If you get past 25 years and you're 26, bro, it's what you've been doing when you were small. You have deep beliefs that cannot change. Like they can't change, yes, but how can they change? Alikuwa anasema the good news is they can change, but they can change mostly, most old people change through trauma. So like for example, maybe you're a simp, you see. By the time you get to 30 and then you're still simping your way through life, you get a crazy trauma. Maybe your wife leaves you, ama your wife tries to kill you or something.
Right. I get it. I get it. Yeah.
You get?
Yeah.
So maybe that sasa hapo ndipo unaweza change. Na ukichange unaweza change even for the worse.
Ukiangalia wasee kina Kibe wako na whole different distortion ya, okay, wako na very good information and knowledge, but in terms of, I think, sustaining a good marriage na kuwa hiyo kuwa open to real love, which is a level of vulnerability, I think hapo ni penye wajafika. Washapita so many steps, but kuna ile like to sustain a love relationship, kuna hiyo, I think kuna hiyo step yenye unafaa utake. Actually, hii ni conversation nataka tuongee sahi kidogo. Like kuna hiyo like the alphaness, kuna hiyo like do this, do that. Mwanaume hafai kufanya hii stuff. Kuna hiyo na hiyo utaenda kwa kina Kibe na atakusikia, atakwambia kama wewe ni boys usioe dem ako mzee kukuliko, watakumaliza, tafuta msichana myoung. Hiyo ni kweli. But let's talk about like godly love.
Yeah, that's true.
What do you think is the basis of godly love? Is it based on hizi vitu zote ama ni ile tu ultimate love of, na hii ni penye napatanga understanding from msee ka Jordan Peterson. Huyu msee anakuanga a very holistic way of a true love relationship. Anasema you have to be with someone whom you can contend with, whom you can fight with. Unaona? Like because if you fight with your wife ama your husband, you guys grow in more ability to withstand life's challenges when they come. If you fight together as a partner, maybe we as a man you don't like the way your wife is doing, and then you approach and tell her, "Hey, I don't like you doing this and this." Sio mna fight.
Yeah.
Mimi kuna opinion zake, mimi niko na opinion zangu. But the thing is, it's not just a fight, it's a fight for peace as the end goal. You're solving problems now in the short term, but you're having a long term stable relationship.
Yeah.
You get? So that's why utapata like true relationships. Very few people have them, and even if they have them, they don't really talk about them because that is what they embody. That's how they act. Utapata watu kaa kina Kibe ndio wanaongea so many information, oh, do this, do this, ni kama kuna the whole playbook. Unaona kama kuna hii analogy yenye kuna hii stuff inasemanga in Christianity na spiritual, nothing is close to God as silence. So like anything that is real, you don't have to speak about it because it's already is.
Yeah. I am.
So if you go out here talking about your relationship, how you're supposed to handle your woman, nini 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 nini, like it kind of shows that you still don't believe what you own. Look at someone like Sonko. Huyu ni msee anasema mimi niko na mapesa zangu, niko na mapesa zangu. Lakini angalia mtu kaa hata Aliko Dangote. Utaisikia akisema kitu kaa hiyo? Angalia mtu kaa Uhuru Kenyatta. Hata utaisikia akipost kitu kaa hiyo? Because yeye anajua, if I think as long as you know you have something and it's real, you don't have to talk about it. So what is your perspective on hizo dynamics as a relationship that kuna the alpha way? Na it's very very ni kweli na tume notice na tume test kama una set boundaries kutakuwa na chaos.
Yeah.
No? Lakini pia at the same time kuna hiyo element ya kuwa vulnerable to a state where you guys can talk as partners.
Right. So that's a wonderful question. So in a relationship, lazima kuwe na hiyo aspect ya both of you are like a team. So semi like ukuwe so rigid like unaweza kuwa like so rigid. I guess hiyo ndio some of the things like us here wana sell, but ni bullshit because lazima mkuwe like a team. Hiyo ndio itakuwa hadi even more deeper. I'm talking about the deep love, bro. So everything iko na balance. The perfect way to live is a life of balance. So obviously lazima ukuwe authoritative in a way, lazima ukuwe na hiyo the leader. Women follow. So lazima ukuwe na that leader thing ili hadi uweze kumitigate shit test za madem. Yani lazima pia ukuwe the you know the number one. You feel me? So there was this time kwanza I had back in the day some chick tulikuwa na yeye ananiuliza, "Oh, I'm thinking to sijui do stripping," na it was a shit test, but alikuwa very very sensitive to like my how I react, and I was like, I never reacted, but I said, "Girl, now you're single. See, now you're single." So you must be the leader who, if you ain't taking that bullshit, That's how it is. So lazima ukuwe the leader, women follow. So it's all up to you. But still, you must have that balance. You don't want to be like so extremist. So kama there's that side of you, and also have the side which you calm. You feel me? So like there's that balance. You feel me?
Ah, okay.
Job
Ah,
yeah, so like lazima ukuwe na hiyo aspect ya balance, bruh.
I think that is one of the most difficult things you can try to do, like to maintain a balance.
Mm. Right.
Mm.
Yo, anyways, nataka ku bounce, huh?
Mm.
Nimekuwa nikirecord this whole thing and I think I'll just send it to you. What was that nini ulikuwa umetumia?
Hmm?
Ile nini ulikuwa umenitumia, ile file ilikuwa gani?
Oh, inaitwa WeTransfer.
You transfer.
Eh,
Acha nitakutumia this nini udownload, alafu si kesho utasababisha kwa ile channel.
mhm. Ah, nitaichangamkia.
Eh, alafu unaweza angalia kuna some things le nimekuwa nikitry cause lazima utumie hashtags, lazima utumie nini a 4K thumbnail.
Mhm. Mhm.
So utajua vile uta nini utazi edit alafu utanichapia.
So unaweza share na mimi any necessary information itanisaidia.
Yeah. I guess hadi nafaa I'll text you everything.
Sawa sawa.
So man, nimeshukuru.
Sawa sawa. Good talk.
Utajua WhatsApp.
Mm.
Ah, wazi.
Sawa sawa, cheers bro.
Cheers, bro.